Bibi Titi inaanza tarehe 27 mpaka tarehe 3 Disemba. Itafanyikia maeneo ya Ikwiriri. Lile tamasha linajumuisha watu wengi karibu nchi nzima. Pale Ikwiriri patafurika. Sasa kwetu ile ni fursa. Mheshimiwa mbunge wetu anapotuletea matamasha kama haya, kwanza nataka kuitangaza Rufiji ijulikane kwenye ramani ya dunia. Sawa jamani? Na inajulikana sasa kila sehemu anaongelea Rufiji, Rufiji, Rufiji. Watu wanaotoa taarifa za kuja ni wengi sana. Sasa hiyo ni fursa kwetu. Kuna watu wanatoka Dar es Salaam wajasiriamali. Kuna watu wanatoka Kilwa wajasiriamali. Wanakuja kuuza bidhaa pale kama wajasiriamali. Kina mama zangu, mama ntilie, mama lishe pale. Twendeni tukafanye biashara, watu wanaokuja waache hela Rufiji. Tumeelewana vizuri? Tukachangamkie hiyo fursa. Lakini pia tukaone mambo yaliyoko pale. Kuna makampuni, mashirika mengi yataweka pale mambo yao, wataweza kutuonyesha. Tukachangamane na watu wengine, tupate mawazo mengine kutoka mengine. Tusibaki na mawazo ya Rungwe peke yake. Nimeeleweka vizuri? Twendeni pale tukashiriki sote. Mheshimiwa mbunge atawasilisha utekelezaji wa ilani watoka 2021 mpaka 2023 kuonyesha maendeleo ambayo yamefanyika Rufiji. Ni vyema twende pale tukayasikie. Na watakuja viongozi wa kitaifa pale. Niwaombeni, twendeni tukashiriki pamoja, lakini tukaone fursa zilizopo pale. Nikisema vile mzee pale mimi ananielewa vizuri. Tukaone fursa zilizopo pale, sisi wajasiriamali, wawekezaji, wafanyabiashara na wengineo. Lakini hata kwa kuona, kuona ni kuamini, si ndio? Utaona wenzio wanafanya nini, utaona mwenzio anafanya kitu gani, utajifunza jambo. Lakini kingine, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais wanatuletea miradi mingi ya maendeleo ambayo inakuja kwetu. Ukisikia anasema bilioni 26 zimekuja Rufiji kwa ajili ya utengenezaji wa barabara laba ya Ikwiriri mpaka Mkongo, ni fursa kwetu. Ile fedha wasije wakafanya vibarua kutoka Temeke, Mbagala, sisi vijana wetu hawafanyi kushiriki shughuli zile, kazi ndogo ndogo, kazi za ujuzi, kazi sio na ujuzi, tuweze kupata mkate. Vijana wenzangu tushiriki pale, wazee wenzangu tushiriki kwenye hizo shughuli, ili ile fedha ibaki Rufiji. Ndio ajira zenyewe. Unapoleta miradi ndio unatuletea na ajira humo. Kwa inapotokea tuchangamkie. Na wale viongozi wetu tuwasimamie watu wetu waanze kupata ajira wao, ili hela ibaki Rufiji. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Hakuna mtu atakuletea mfukoni hela na kujazia humu hivi. Atakuletea miradi ushiriki upate chochote. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni. Hatuwezi kutoka kama tutashiriki wenyewe kwenye miradi. Ni miradi ya kwetu sisi wenyewe. Tusiachie watu wengine.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.